بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الثناء والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Chimo ntasa karka chiwo cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Chimo karka kitabu Talaq na leo shtakhtala babu nafaqat. عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخلت هند بنت عتبة امرأة أبي سفيان على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل شحيح لا يعطيني من النفقة ما يكفيني ويكفي بني إلا ما أخذت من ماله بغير علمه، فهل علي في ذلك من جناح؟ فقال: خذي من ماله بالمعروف ما يكفيك ويكفي بنيك. متفق عليه. وعن طارق المحاربي قال: قدمنا المدينة فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر يخطب الناس ويقول: يد المعطي العليا، وابدأ بمن تعول أمك وأباك وأختك وأخاك، ثم أدناك أدناك. رواه النسائي وصححه ابن حبان والدارقطني. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للمملوك طعامه وكسوته، ولا يكلف من العمل إلا ما يطيق. رواه مسلم. تفضل شيخ عبد الرحمن.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintasa chimo katika kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, leo shtakhtala babu النفقات. النفقات، النفقة جمع نفقة، في اللغة معناه إخراج, yo chintu khutomolowa, iyo hadwa نفقة. والنفقة شرعا يعني كفاية من يمون طعاما وكسوة ومسكنا وتوابعها. Yani utosho muntu wawe, yani humtomolele nawe mpo kuja, ambo mpo nguo kuvala, ambo mahalayo kalanto, na jawabu hurasho izo zonte wadwa النفقة. Tena النفقة أن تطلق على بذل المال, kuwawe nakhtomola mali, yani kumpa muntu oyo nakhtahajo o nafaka iyo. Isa tena ziko asbabu, yani asbabu nafaka ni jawabu ntatu, sababu za nafaka zawe nakhtomolo ina jawabu ntatu. Awalan, النكاح, kuwawe katikino o muntu oyo wawe nampo nafaka, kuwawe ni mukeo lowele, aqdi الزوجية الصحيح. Chiwaye fanyiza aqdi, hata chiwawe ntukumangana naye o muke o ntukalanta mahala moi, ni wajibu uruko nafaka, yani kuwawe nakhtomola nafaka. Iyo ya kanda bimujarrad al-aqdi. Itushile aqdi, muke oyo ni mukeo, isa tena nafaka ni wajibu uruko kuwawe na kumpa muke oyo. Siwawe nusura mendele fanya naye jimai, ambo tukwe mendela, ambo kudirkamana naye, wayo ni mukeo, nakusuloka kako nafaka. Iyo ya kanda. Ya pili, القرابة، يعني وهي اتصال بولادة أو غيره. Inawe, yani kuzazile ambo ndiwe mzazilo mbilize ba huwa, yani nawe mana ambo nawe mzele. Isa tena, iyo nayo huwayo ni wajibu, yani nafaka, yani kuwawe namtomola manao nafaka, chiwaye o mana mzelewe naye ni wajibu kuwaye na kumpa nafaka. Lamna ya tatu, almulk, kuwawe ni milkio, chintu yawe humilko, nawe mtana, nawe hayawani, yani ndako holazo, kwa ni wajibu uruko kuwawe na kuwapa nafaka. Hizo jawabu, yani asbabu nafaka ni jawabu hizo ntatu. Isa tena shurutu nafaqa ala al-aqarib. Iyo sharti wa kwawe muntu kutomola nafaka qaraba ye kumpa, sharti ya kanda kuwaye muntu oyo ni tajiri mbele, ghaniyul munfiq, o muntu nakutomola nafaka kuwaye ni tajiri. Yani nayo mali humtosho ye na mukewe Na ziada nayo, na ujintu zaidi ya hapo nayo. Isa tena hapo huwaye ni wajibu kwaye o muntu o qaraba kwaye nampa nafaka. Sharti ya pili, o muntu o wawe nampo nafaka kwaye ni fakiri, hakadiri yani kasbata mali, yani ni dhaifu, au ntakupata kazi, lam yajid amala. Oyo o muntu o wawe nampo nafaka. Lamna ya tatu, an yakuna munfiq warith lilmunfiq, au muntu wawe nampo nafaka kuwawe tamdahalata naye takudahalata, inaweka fardhi au asaba mbili zeba. Yani huwa hapo tena huwa ni wajibu muntu kana oya yakwawe nampa nafaka. Wa baadhi ahli ilmi hadi qila wujubu nafaqa ala dhawi rahim, yani dhawi rahim, yani hata muntu akudahalati chiwani lakini iko qaraba hapo. Hiyo ni riwaya Imam Ahmad wakhtarahu Sheikhul Islam, huwa al-asah, ndio sahiha hiyo. Isa tena kadhalika aidan baadhi ahli ilmi hadi ittifaqu din, yani kwa dini yao ni moi, yani siwe moi kafiri moi islamu, illa karka nikaha na wala, illa chiwao ni mtanao na nikaha mkewo chiwa hata chiwao so dini moi, hiyo ni wajibu kako nafaka. Qila wujubu nafaqa liumumi nasab walau maa ikhtilafi din, yani yo nafaka ni wajibu hata chiwani so dini moi, kasana da mujitu hade wa bilwalidaini ihsana, hade wasahibuhuma fi dunya ma'rufan. Yani, walihadha mataye Asma bint Umais mataye hade inna ummi yani atat wa hiya raghiba, yani mame ile naye so islamu ade nakhsula kwami haririsha, yani afa asiluha, mzenze mtume mambe nimharirishe, yani mambe mtume sallallahu alaihi wasallam maharirishe. Hiyo tena riwaya ya Imam Ahmad na kadhalika madhhabu Shafi'i, hiyo ndio sahiha. So dharuri kwa dini ni moi, hata chiwaye yani sio dini moi, maadama ni mzelewo la wajibu kakako chiwaye nakhta haja nafaka kuwawe nampa nafaka. Isa tena ziko masail karka iyo nafaka. Awalan yani tartibu nafaqa ala hasabi almirath, yani iyo tartibu za nafaka jisa wantu lamna yao khudahalato. Isa mathalan chiwaye muntu na uko mamaye na yani na wankule uko. Isa tena uko mamo na wankulo. Isa tena o mamo chiwawe file laala takhtala thuluthi ya mali yo takhtalo, na ya baki ya iyo ije takhtalo wankulo. Isa tena maanaye we takhsulowane kakako kuwawe nampa nafaka mamo thuluthi, thuluthi kuwawe nampa nafaka, na kadhalika wankulo yani kuwawe nampa nafaka. Idha kana chiwaye al-ab yanfaridu binafaqati waladihi, yani baba chiwaye uko ndiye takhtomolo nafaka ya manawe, chiwa baba uko. Mujitu hade wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, yani o mana zazila yani rizqize ni wajibu sio kawawaye na ni jawabu zaye takuvalo bilma'ruf, yani jisa ina iwekano wantu apo. Wa idha tai chiwaye o muntu isa o muntu oyo nakhtahajo nafaka nayo baba tajiri na nayo mana waye mzazilo ni tajiri, iyo nafaka tena ni wajibu ili ya muntu gani? Ni wawaye ambo ni manawe? Tena baadhi ahli ilm hadi yani iyo wajibu ala nafaqa ala al-ab, ala al-ab, iyo ala al-madhhab al-Hanabila kasani hada iyo wa baba ndiye wajibu kwaye namtomola nafaka manawe. Qila al-ab la yanfaridu bal yunfiqu ala sudus, o baba hutomola sudusi tu, zingine mana hutomolo. Baadhi ahli ilm qila an-nafaqa ala al-ibn, yani kasani hada o mana oyo o baba oyo nayo haki khtala mali ya manawe bila idhniye, chiwaye ba ni tajiri, lahu an yamlika mala ibnihi ma shaa. Fahadha aqrab, hiyo ndio karibu yani dalili kasani hada o baba nayo khtala mali ya manawe, isa ntakhtomola mana ndiye wajibu kwaye nakhtomola nafaka yani kumpa wawaye, su yani wawaye o muntu oyo. Isa tena hadithi عن عائشة رضي الله عنها قالت دخلت هند بنت عتبة، yani ingilo Hind bint Utba. Hind bint Utba yani ni mke wa Abu Sufyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye fungilo Maka, ahdara damuha, hade muntu tampato Hindi na mtinde chitache na mtinde. Ke kono make sio silimile, yani tena Hindi binti Utba waliko tawaliko Islamu. Na Abu Sufyan ba tawaliko Islamu, kono make naye silimile Abu Sufyan. Tena nakuhada Hindi binti Utba hade imraat Abi Sufyan ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mingile Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, hadile, ya Rasulullah, ewe Mtume mujitu, inna Aba Sufyan, kakuwa Abu Sufyan, rajulun shahih, yani ni muntu bakhili, yani bakhili maana zaidi, iyo shahih maana bukhli maa alhirs, ni muntu bakhili na ushiko mali jisa sura, yani hurebo. Kullu man manaa yajibu badhluhu fahuwa bakhil. Ayi muntu, yani chintu ni wajibu yuko sula kutomola, takutomola, uhadwa bakhili muntu oyo. Inawe mali, inawe ilmi, inawe jaha, iyo wantu hadwa muntu oyo albakhil. Kadhalika hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Chiwaye dhukuru la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamsalila Mtume tukada Allahumma salli wa sallim alayhi, waye ni bakhili nayo. Isa tena maana tena kwa make Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la yu'tini min nafaqa, yani la yu'tini min nafaqa, hampi nafaqa iyo yami nakhtahajo karka nafaqa wami na wanawa na kuwalisha, yani kuja iyo na kwapo hampi ma yakfini wa yakfi baniya, na wanawa jawabu ya hutosho hashpi, illa ma akhadtu min malihi bighairi ilm, illa yami nteto karka maliye bighairi ilm, naye haisi tena kwami ntete mali iyo nakufanyiza nafaka mi na wanawa. Fahal alayya fi dhalika min junah, hal chiwami fanyiza jawabu izo tete mali naye haisi tana ilmu, yani nayo dhambi mi chiwami fanyiza jawabu kana izo ya junah maanaye ni dhambi. Hal nayo dhambi chiwami fanyize iyo, yani hal maana alayya ithm? Kwa make Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile, faqala khudhi min malihi bilma'ruf, tala ma karka maliye bilma'ruf, lakini inawe ka jawabu ma'ruf, yani khair sifanye ningi wala sitatala, yani ma yakfika wa yakfi baniki, chintu itakutosho we na itamtosho wanawo. Tala mali lamna iyo, sitale ziada ya jawabu izo, yani ziada ya mali iyo sitale. Muttafaqun alayh. Isa tena hadithi hii awalan, imo faida awalan, hirsu nisa'i sahaba ala alilm. Isawo wake masahaba kudadalatu kwao na kupenda kubarata iyo ilmu ya shar'i. Tasao fanya chintu wao na msualata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza na hapa jawazu ziyarat alalim fi baitihi idha umina alfitna wa lam yakun alkhulwa. Yani hujuza muntu o muke o kumziyarata alimu nyumbani kake, chiwa hapo ntayiko fitna wala ntayiko khalwa katikao. Jisa isa, yani Hindi ushe nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama yetu Aisha waliko naye nakasa jawabu izo zinakutuko hapo. Isa na kwanza na hapa jawazu dhikri alghair bima yakrahuhu lilhaja au lilmaslaha. Hujuza kudhukura muntu mwingine ka jawabu, yani yaye hukiriho, lakini chiwa hapo yuko haja na maslaha. Yani chiwa yuko haja na maslaha, haidibi chintu, yani kudhukurua. Isa tena ni asli o muntu kwawe namdhukura ka chintu jawabu mbovu haijuzi, ni ghiba huwado. Huwado ni ghiba, lakini isa tena jawabu kana izia ya hujuza. Jisa hadila, yani mahala hujuza muntu kumfanya ghiba muntu mwingine ni mahala sita. Mahala sita. Alqadhu laysa bighibatin fi sittatin: mutadhallimin, muntu chiwaye dhulmila, kuhada muntu fulani dhulmile, yani haidibi chintu, iyo so ghiba. Wa muarrifin, o na kumwiwisha muntu fulani namiwa we inaye Ahmadi, Ahmadi hobomoi, yani ni chigulu, kulu jisi nenda chigulu, namiwa ichigulu isa iyo ni ghiba, lakini we nasula kumuarrif, nasula kumwiwisha muntu oyo lamna iyo, iyo haidibi chintu hujuza nao. Wa muhadhirin, o muntu fulani mtahadhari da, muntu fulani ni khatari, mtahadhari hufanya fanya fulani, iyo nayo so ghiba. Yani, wal mudhhirin fisqan, muntu dhihirishizo ufiski, huno khamri, ambo hubolo, ambo ije, na iwikano wantu wonta namiwo. O nawe chano kuhada muntu fulani, iyo so ghiba. Wa mustaftin, o isa na muntu nakutulubo fatwa, kana isa muke uyu nakutuluba fatwa, na kuhada muke mubliwa ni bakhili, Yani iyo ni jawabu ya ghiba, lakini yani nakhtuluba fatwa jisaye fahama iyo dini iyo. Waman talaba al-i'anata fi izalati munkari, yani na muntu tulubilo kwayo kusaidowa kuzulisha munkari. Jawabu hizo sita hujuza kwaye muntu nakfanya ghiba, ama ghairuhu haijuzi. Na khuzana nako faida zimo katika hadithi, wujubu nafaqati zauja ala zawjiha, wa hadha mahallu ijma'. Yani iyo nafaka ni wajibu ka mubli kuwaye namfanyiza nafaka mukewe na wanawe. Iyo ni mahali ijma' ahlul ilmi. Na kadhalika idha wujubu nafaqati alwalad ala abih, yani ni wajibu nafaka o baba kuwaye nampa nafaka manawe, hiyo ni wajibu. Na khuzana nako hapa anna lilmar'ati wilayatun ala auladiha, o muke ni mas'uli ya wanawe. Isa tena ambia tala we ya mali ya itakutoshowe na wanawo. Na khuzana nako anna alqawlu zauja mu'tabarun fi nafaqa, kodi ya muke huwa yani huwayo haminowa chiwa iko karka nafaka mu'tabar, yani qawlini karka nafaka jisa isa Mtume sallallahu alaihi wasallam minilo muke uyu yaina kwa hado. Na khuzana nako hapa anna almu'tabara fi nafaqati alwajiba alkifayati bilma'ruf, yani isa tena iyo nafaka ya wajibu ni chintu tabtosho o muke bilma'ruf. Yani tena ina khilafu biikhtilafi albuldan, yani iyo muyi ulawangana, wal ahwali, hali ya apo iko na zamani wakati iyo. Almurajjah ila al-urf, hapo tena tukulangala urfi hapo inaiwowa, yani muke oyo humtoshani na yani jisai, yani itamtosho mali ayo hapo iyo taktawa hapo tukulangala iyo urf. Isa tena al-urfu mu'tabarun fi ash-shar', yani urfi ni na i'tibari katika shar'i, yani mithla al-mirath kadhalika, yani zonte hizo ni al-urfu, yani kannafaqa walmuasharati bilma'ruf, zonte hizo yani iyo nafaka na kwa ishra bilma'ruf, hizo zonte ni mu'tabar. Ma sakata fihi ash-shar'u yurja ila al-urf, chintu cha shar'i intakufanya itakulawanganyisha hurudua ila al-urf, hurudua tena. Na kwanza kwa dhahiru hadha al-hadith al-mu'tabaru fi an-nafaqa halu az-zawja, yani kana isa dhahiri ya hadithi iyo ibra ya nafaka hali ya mke, yani sio hali ya mubli. Na qila baadhi ahli ilm hadi halu zawjaini ma'an, yani hali ya wake muke na mubli hali yao takulangaliwa. Hiyo ni madhhabu ya Malik na Hanabila. Wa qila almu'tabaru halu zawj, ulangaliwa hali ya mubli oyo chiwaye ni fakiri ambo ni tajiri. Hiyo madhhabu ahlu dhahir wa baadhi shafi'iyya. Hadha alqawl huwa sahih, qawli hiyo ndio sahiha, tukulangaliwa hali ya mubli chiwaye ni tajiri takutolowa mali ya utajiri nima, chiwaye ni maskini na takutolowa mali ya umaskini. Na kwanza nako hapa anna man wajaba alayhi nafaqatan wa lam yunfiq yajuzu akhdhu min malihi walau bighairi ilmi. Muntu chiwaye mbajibile nafaka iluke nafaka takutombola nafaka iyo, yani hujuza kutalowa mali hata ye haisi, hata ye haisi jisa isa muke uyu hadi jisa. Na kwanza nako hapa man kana lahu haqqun ala al-insan, muntu chiwaye na haki ika muntu nambila chintu mape nambila deni, wamtana ala a'daihi, rebele kwa kutombola deni, falahu ya'khudhu min malihi bighairi ilmi, hujuza kwa nakhtala mali naye haisi. Isa tena hiyo katika ahlul ilm vile mas'alati adh-dhafar. Adh-dhafar yani muntu, yani mas'alati adh-dhafar yani maana qila tahrir yani tahriri akhdhu mali akhdhu mutlaqan, hadhi yani ni khiyana kwa muntu nakhtala ayi mali chwa pete mali hiyo hadi ni khiyana ala al-madhhab. Baadhi ya ulama hadi yajuzu akhdhuhu mutlaqan, hujuza kwa nakhtala chwa pete fursa kwa nakhtala kwa muntu awe na deni. Hiyo ni madhhabu ya Malik na Hanafi na baadhi Shafi'iyya na Hanabila. Mujitu hadi wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi, hadi jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kauli nyingine hadi jawazu akhdhi idha kana sababu alhaqqi dhahiran, hujuza kuwaye nakhtala chiwaye hiyo sababu ya haki ni dhahiri. Hiyo ikhtara Sheikhul Islam, yani jaza jawazu akhdhu ba'd, yani chiwaye muntu mathalan fushe mahala tulubi kuwaye bigwa marti naye ni muntu muhtaji wa izo kumbiga marti nayo kutala chintu yaye kumtosho kuja hujuza. Hiyo ndio kauli rajihi yani, au chiwaye pete maliye ka omuntu oyo maliye ndake yaye mpele omuntu oyo pete nafsiye pete gari Ambo pete zombo za empero, iyo nayo hujuza chiwaye o muntu tanakira kutomola. Na khuzena nanko apa أن المتولي أمر الأمور يرجع في تقدير إليه. Yani muntu chiwaye tawalile amri, yani hurujua takdiri kake. Yani وقيل بعض أهل العلم يجوز القضاء على الغائب. Yani chiwaye hujuza kuhukumua muntu tako apo. هذا ليس من باب الحكم والقضاء، هذا من باب الفتيا. Ii apa ni karka chiwaye muntu nakutomola fatwa, sio karka hukmu ya qada. Hadithi Tariq ibn Muharib قال قدمنا، hadi قدمنا المدينة، hadi yani chile Madina. Madina hapa المقصود مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yani hadi chile Madina, فإذا hapa, فإذا fa ni fujaiya, yani chintu lazoka ijeno, yani fujaiya, yani bila, yani kwa upesi ila zilo iyo hado fujaiya. فإذا hadi برسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا رسول الله, kwa Mtume صلى الله عليه وسلم، قائم simeme, على المنبر, naye simeme uko ila mimbari Mtume صلى الله عليه وسلم msikitini ndani ke, يخطب, naye nakubiga khutba, يخطب الناس ويقول, nakubiga khutba Mtume صلى الله عليه وسلم, يقول, yani mimbar ni mahala ilu, iyo hado mimbar, yani nakubiga khutba Mtume صلى الله عليه وسلم. Yani ya يد المعطي العليا, mkono iyo hutomolo chintu iko ilu, mkono iko ilu. وأبدأ yani بمن تعول, anza wantu wako karibuyo, ahliyo, yani karibuyo, بمن تعول, أمك, ade mamo, وأباك, na wawo, وأختك, na mbujo, وأخاك, na muno, ثم أدناك فأدناك, kanumake awantu qaraba, karibu karibu au karibu karibu. رواه النسائي وصححه ابن حبان والدارقطني. Yani isa tena, yani maana ya hadithi hii, yani maana nakhonzani matayo takutomola nafaka التدرج في الأقارب, yani kuwawe lakini enda namna hiyo التدرج yani في الأقارب. Isa tena hadithi hii أولا مشروعية القيام في الخطبة, yani muntu chiwaye nakubiga khutba shilwa kwaye simeme, sio kwaye kalente, sio kwaye kalente. Aska sana hada chiwawe simeme inazo faida nyingi. أولا اتباع السنة, na kurasha sunna ya Mtume صلى الله عليه وسلم ataye chibigo khutba chisimama. Na kwanza nanko إظهار القوة والنشاط, na kudhihirisha kuwa nguvu na unashati, yani nayo o muntu oyo na kubiga khutba. Na kadhalika أبلغ في الحماس وإلقاء, yani matawe na kodhizo, yani itakuwa na taathiri o muntu oyo nahkaso. Na kadhalika إذا سماع الحاضرين, awantu yani wako watakasa matawe uko ilu na kubiga khutba simemo. أبلغ في التأثير, yani taathiri wani balighi matawe na kubiga khutba. يراك الحاضرون ويرونك, wetakuwaona awantu wahudhurire khutba nawo watakuona. Isa tena hadithi hii faida zimo na kwanza hapa مشروعية الخطبة على المنبر, yani mashru mataye muntu kubiga khutba kwaye kupanda ila mimbari. Na kwanza kwa حرص الرسول صلى الله عليه وسلم على تبليغ الأحكام الشرعية, Mtume صلى الله عليه وسلم jisaye upendo kwaye kukomoza hukmu ya shar'i. Na kwanza nanko hapa الترغيب في البذل والإنفاق, kwaye muntu kwaye kutomola na nafaka, infaq iyo البذل, yani iyo maana ni chintu sura. Na kwanza nanko ينبغي للإنسان أن تكون له يد العليا على حسب حاله, yani husulowa muntu kwaye mkonowe daiman kwa iko ilu jisa, yani hasabu halihi, so aye takadiru kwaye kusaidila wantu. Na kwanza nanko hapa وجوب النفقة على الأقارب, ni wajibu muntu kutomola nafaka wantu qarabaye, yani على حسب التدرج idhkur laka الحديث. Na kwanza nanko hapa أن الأم مقدمة على النفقة, umama ubiswa mbele nafaka, yani hadi الأخت أيضا مقدمة على النفقة, yani mbujo, yani manashika oyo ubiswa mbele, yani ntasa muno على النفقة. Na kwanza nanko hapa إذا تزاحمت المصالح والحقوق يقدم على الأهم, chiwayo yo dengamene yo maslaha haisi inafanyaniwe, yani hapo takulangala chintu muhimu na muntu nahtahajo wakati iyo kuwawe nampa iyo, yani iyo nafaka. Iyo ndio ije hadithi ishtaka hadithi Abi Huraira قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمملوك يعني طعامه يعني وكسوته. المملوك يعني الرقيق ذكرا أو أنثى, nawe mubli ambo umuke.
O muntu wawe humilko mtana oyo, yani taamuhu, kujake, wa kiswatuhu, na yaye huvalo, wala yukallafu min al'amali, yani hakalifowi yani kazi, illa ma yutiqu, illa yaye hukadiru, yani jawabu zaye kadiru kwamba fanya. Isa tena hadithi inakhonzana hapa thubut milkiyat al-insani lil-insan idha kana sababuhu al-kufr, yani kwa thibitisha kwa muntu kwaye na umtana chiwao iyo sababu ya utana oyo kwaye yani ni kufuri, uzungu matawingila harbini shishilo wantu au wazungu. Nakhonzana hapa wujubu nafaqati ar-raqiq wa sayyidihi wa malikuhu, yani ni wajibu nafaka ilo yani iyo mtana oyo nafaqaye ilo sayidie na o maliki humilko iyo mtana oyo. Nakhonzana hapa la yajuzu taklifu al-abdu bima la yutiq, haijuzi mtu kumkalifa mtanawe jawabu yaye kadiri kufanya kumwambia fanya. Nakhonzana hapa inayatu shar'i birraqiq, yani iyo shar'a jisayo yani fanya inaya na iyo raqiq, yani wantu au yani watana au humilkuwa jisayo inaya iyo. Isa tena yani hadithi hii inakuonyesha lamna hiyo. Naam.